Fulani hivi ya Mnazi Mmoja Lindi, location ni stendi ya Masasi. Ni hapa kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na maswali fulani vya mezi, maswali ambayo yameteki cover sasa hivi katika vyombo vya habari kuhusiana na kifo cha mheshimiwa au aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu mtazamaji, habari za sasa hivi brother?
Yeah, safi zangu, amani tawala.
Naona amani. Tanzania ipo kwenye siku 20 za maombolezo juu ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Ndio.
Wewe kama wewe ulipokeaje taarifa ya msiba?
Ya, kiukweli taarifa ya msiba wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli nilipokea kwa majonzi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaipambania taifa lake katika kulisogeza mbele, na tumeona hapa juzi juzi tulitangazwa kwa Tanzania tumefikia katika kiwango cha uchumi wa kati. So hizi ni jitihada ambazo amezifanya yeye Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli mpaka sasa kuweza kufikia sehemu hii.
Inapendeza, hongera sana brother. Ningependa kuuliza maswali matatu ama mawili ya kizushi. Je, uko tayari?
Nipo tayari.
Rais wa awamu ya tano alifariki tarehe ngapi, mwaka gani na ilikuwa ni saa ngapi?
Ndio. Ya, kwa taarifa tulizozipata katika vyombo vya habari, huyu mheshimiwa alifariki tarehe 17 mwezi wa 3 majira ya saa 12 jioni.
Ilikuwa ni siku gani?
Hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 17, ilikuwa ni siku ya Jumatano.
Hongera sana brother. Kipindi hiki tupo kwenye kipindi kigumu cha corona ama COVID-19. Wewe kama wewe ukisikia neno karantini lina maana gani?
Ya, kwa uelewa wangu mimi nikiambiwa neno karantini naelewa ni kwamba ni sehemu ambayo imetengwa special kwa niaba ya kutenga watu ambao wana matatizo fulani.
Au
Kwa uelewa wangu.
hongera sana, hongera sana brother. Piga saluti. Ningekuomba utoe neno moja ama mawili kuhusu Mama Samia Suluhu Hassan, maana yeye ndio amepewa madaraka ya kuongoza nchi hii na ni rais, ukija kuangalia kwenye rekodi, ni rais wa kwanza wa kike Tanzania na ni rais wa pili wa kike Afrika. Wewe kama wewe ungemwambia nini Mama Samia Suluhu Hassan?
Kitu cha kwanza asife moyo. Najua kwamba yupo katika wakati mgumu akifikiria kifo cha ambaye alikuwa rais wetu.
Yeah.
Ni sote tupo katika majonzi, lakini yeye pia naomba asife moyo kwa sababu hiyo ni changamoto na kila mtu atapitia katika kitu kama hiki.
Hongera sana brother.
Yeah, apambane.
Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka stendi ya Masasi, Mnazi Mmoja, Lindi, location kali, na mimi mwandishi wako Osman Moze wa Maisha TV. Usisahau kusubscribe chini ya video hiyo hapo. Tunatembea fulani vya menshi na usi kaka misho kama naiweza. Tunakaa tutazama.
Au vipi janja?
Tunakaa.